Nakusalimu kutoka popote pale ulipo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Lugeda Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na KFO Security. Hao ni mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Mpenja Baba Shop, saloni bora kabisa ya kukupa muonekano bomba na wa kipekee. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini, wanapatikana Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Bado tunaendelea hapa kusukumiza gurudumu la michezo na nakwenda kuzungumza na shabiki wa Simba Sports Club William aweze kutuambia yeye kiupande wake mwenendo wa chama lake Simba Sports Club anauonaje, usajili mpya, mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la kimichezo. William, kwema?
Kwema, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, ameweza kutukutanisha tena mahali hapa siku ya leo. Kwa upande wangu ilikuwa ni wiki ngumu sana. Tumetoka kwenye Mapinduzi Cup, tumepoteza mchezo, ni matokeo ya kuumiza, ni matokeo ya kukatisha tamaa sana, hasa kwa chama langu la Simba, timu ambayo tunaenda kwenye hatua ya klabu bingwa kwenda kusogea juu zaidi. Mimi kwa upande wangu performance ilikuwa ni performance mbaya sana, kwa sababu tukiangalia quality ya Mlandege. Issue ya kwanza Simba walishindwa kwanza kumheshimu mpinzani, kwa sababu visiwani kombe la Mapinduzi kulikuwa kuna zaidi ya timu 14. Katika timu 14 ni timu mbili ambazo zimefika finali. Kwa hiyo issue kubwa Simba kwamba hakumheshimu mpinzani. Mwangalia Mlandege kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo issue ya kwanza Simba hakumheshimu mpinzani. Kwa hiyo Mlandege, yani hiyo ndio issue ya kwanza.
Hiyo ndo sababu ya kupoteza.
Kwanza wangemheshimu mpinzani kwa sababu issue mpaka amefika finali. Zaidi ya timu 14 unaweza kuvuka kufika finali, na maana moja kwa moja wewe ni mkubwa.
Zilikuwa 12.
14 Yanga walikuja na under 20 timu ambayo imeongezeka. Azam walikuja na timu mbili, Azam TV na Azam FC. Azam FC wakaondoka, tukabaki na Azam TV ambao mpaka Mapinduzi yanaisha nadhani ndio tulipanda boti moja. Kwa hiyo ndio maana zimefika 14.
14.
Na
Hii ni mpya kutoka kwako William. Umekuwaje hapo? Mbona umechanganya tena?
yale mashindano ya kwanza na Mapinduzi ilikuwa ni kilele cha miaka 60 ya Mapinduzi. Miaka 60 ya Mapinduzi, vijana wa Zanzibar amini walikuwa wanajiandaa kwenda kumtoa sultani wa Zanzibar, ambao ni wanajeshi. Kwa hiyo ile Mapinduzi ilikuwa inahusisha wanajeshi ndio wakapigana ile vita. Kwa hiyo Yanga hakuheshimu pia mashindano, akaenda kupeleka watoto. Of course ilikuwa ni issue nzuri kwa sababu pia kuona yale maingizo mapya, watoto walijitahidi, walicheza vizuri, lakini yale mashindano yalikuwa ni mashindano, ni vita ya kijeshi. Ndio maana sisi tulikuwa tunatoka na chama letu tulisema tunaenda kuchukua Mapinduzi.
Full booster mlenda nayo.
Na kwa sababu tulikuwa tuna lengo ya kuyachukua Mapinduzi, lakini kwenye mpira vitu kama hivyo vinatokea, matokeo ya kikatili pia yakatokea. Kwa upande wangu mimi sio performance nzuri sana. Ukianza kwenye quality za wachezaji ambao tuko nao sisi Simba ni tofauti karibia mara 10 na wachezaji wa Mlandege. Kwa hiyo Simba issue ya kwanza waliukosea mpira heshima. Kwenda Mlandege aende akakufunge Simba, Simba ambao uko klabu bingwa, au ukiangalia watu ambao unakutana nao National Al Wydad Casablanca. Kwa hiyo Simba waliukosea mpira heshima.
Unasema mpira una matokeo matatu. Kushinda, kushindwa, lakini pia kutoa sare. Inaonyesha kama vile William ulikuwa na matokeo yako mfukoni. Kwa nini hutaki kuamini kwamba Mlandege kwa siku walikuwa bora na ndio maana walikuwa mabingwa, lakini kumbuka pia ni mabingwa mara mbili mfululizo.
Wanasema dajeni, matendo yako ndio yatakupeleka mbinguni. Mbinguni huwezi kwenda kwa kupanda ngazi. Issue kubwa ya Simba performance. Unajua bora mtu akufunge. Tulicheza mechi dhidi ya Wydad Casablanca kule ambao tuliruhusu goli moja, lakini performance ya Simba ilikuwa ni nzuri zaidi. Tulifungwa lakini tulipiga makofi, lakini kwa mechi ile pale ya finali Simba hata angecheza siku mbili asingeweza kupata goli. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inatafuta samaki kwenye mwili wa nyoka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tulikuwa hatuko bora kabisa. Kwa sababu Mlandege kitu kingine ambacho waliingia, cha kwanza walimuheshimu mpinzani, hiyo ndio issue ya kwanza. Kitu cha pili ambacho Mlandege walienda, walikuwa wanakimbia zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho walituwini. Walitukamata sana eneo la kati. Unajua Simba tulienda kwenye ile game kwamba na kiungo mchezeshaji mmoja ambaye ni Ngoma. Kwa hiyo Mlandege walienda, waliwini, walikuwa wanamchezea Ngoma alafu zaidi ili kusudi asiweze kupiga mpira kwa Saido na kwa Louis Miquissone. Kwa hiyo tulikuwa tuna wakati mgumu sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo Mlandege waliweza wakatudhibiti tusiweze kutengeneza nafasi. Baadaye dakika 54 wakatuletea kilio kwa wana Msimbazi. Mwamba mmoja anaitwa Akanda nao akatuchanganya na ngano akatukanda.
Akawa kanda. Na unakubali kwamba ulikandwa, unakubali.
Naam, akatukanda. Naam, nakubali na tulilowa.
Na mliloa William kaanza tu kwamba tumeanza na kuanza. Yeye ametiririka. Inaonyesha kwamba haya ni machungu ambayo ulikuwa nayo katika moyo wako. Kaamua sasa hapa, hebu ngoja niamwage, niatoe.
Naam, ni machungu sana kwa sababu tulienda kule, kwanza timu ilipofika finali sisi tulichapisha mpaka t-shirt za ubingwa, tukaenda tukaamini kabisa tutarudi na kombe. Kwa hiyo Simba wametuonea sana. Ukirudi pia hata kwenye performance zake za nyuma, sijajua Simba kwamba inadharau haya mashindano madogo au inakuwaje. Mechi nadhani ya mwisho ilikuwa ni ya KMC pale. Kabla ya KMC Simba alicheza na Wydad. Ni kila mchezaji unaona kuna hali anautaka mchezo. Kila mchezaji unaona ni mchezaji ambaye anapambana anataka mchezo. Wamekuja mechi ya pili tumedraw na KMC. Quality za wachezaji wa KMC pia ni ndogo sana kwa quality ya wachezaji wa Simba. Kwa hiyo Simba nadhani wajitathmini kwa hilo. Sisi tunachohitaji wana ni flat sisi sasa katika mashabiki, lakini kwa performance hiyo Simba sioni kwenda kwenye nchi hadi nchi ambayo tunatamani kwenda. Wana Simba tunatamani sana kwenda kwenye nchi hadi. Kwa performance hizi Simba ambazo wamezicheza sidhani kama ni performance nzuri sana, hasa kwa sisi watu ambao tuko kwenye klabu bingwa. Sisi tunataja kama nafasi ya 7 kwa Afrika sasa hivi. Tunapambana kwenda kucheza na Real Madrid kwenye FIFA. Wametutaja kwamba tukacheze na klabu kubwa. Sasa kwa performance hii tunachezaje na Real Madrid? Tunachezaje na Barcelona? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba sasa hivi matokeo ambayo inatupa ni kupwa na kujaa, ni kama bahari. Kuna muda Simba inatupa furaha leo, kuna muda Simba inatunyima furaha. Furaha pekee wana Simba ambao tumebaki nayo ni kutoka tu, ni maneno mazuri ambayo tunapata kutoka kwa Ahmed Ally, lakini kwa Simba yangu mimi
Kwa hiyo Ahmed ndo ambaye anawafariji wana Simba.
naam, hiyo ndio furaha ambayo tumebaki nayo pia. Lakini kwa performance ya kiwanjani kwa Simba yangu mimi sioni hasa kwenye kwenda kwenye nchi ya ahadi. Ukiangalia kama mtani ana performance nzuri sana. Ukiachana na Mapinduzi njoo kwenye ligi. Yanga amecheza zaidi ya mechi 11, amefunga magoli 30. Ukija kwenye wastani magoli ambayo ameruhusu ni magoli 6 pekee. Unaonekana wastani moja kwa moja wa Yanga kwenye kila mechi wastani wake ni kufunga goli 3, ni wastani mzuri. Simba nimecheza mechi 10, tumewin magoli 23, tumeruhusu magoli 13 ya kufungwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni ushambuliaji butu na safu ya ulinzi pia ni safu butu sana. Haya ni maneno ambayo mashabiki baadhi na wapenzi wa Simba hawapendi kuyasikia, lakini wanasema kwamba ukweli umweka mtu huru. Acha tuambie ukweli kusudi hata wao pia wanaposikia waweze kuchangamka. Wachezaji wanatembea tembea sana uwanjani, hawafanyi kazi ile ya kuipambania klabu. Wachezaji wapo ambao wanacheza wanaonesha kabisa ni wachezaji ambao wanajivutavuta, hawana kile kitu ambacho wanaturudishia mashabiki tuone kabisa timu imepambana. Kufungwa of course kwenye mpira kupo, lakini umefungwa na performance ya aina gani? Cheza mpira mzuri, hata kama ukifungwa sisi tutakupigia makofi kwa sababu tunaona timu imepambana, lakini tumeshindwa kutengeneza nafasi. Angalia mechi ya Mlandege juzi, tumeshindwa kutengeneza nafasi. Nafasi chache ambazo tumetengeneza tumeshindwa kuzitumia pia. Kwa hiyo unaona kwa Simba yangu kwenda kwenye nchi hadi, nadhani mimi kwa upande wangu napoteza sana matumaini. Naam.
Hata kwa maingizo mapya ambayo ameingia sasa hivi tumeona Babacar Sarr alipata nafasi kule, lakini pia Saleh Karabaka mechi yake ya kwanza aliingia na akafunga goli. Kuna wengine pia ambao pengine hawajapata nafasi, kuna Ladack Chasambi, lakini kuna hawa ambao wametambulishwa tena tumeshuhudia hapo.
Kitu kingine ambacho nadhani viongozi wa Simba wana haki ya kujilaumu hasa kumwacha Khalid Aucho kipindi kile, nadhani tetesi kumwacha aende Yanga. Issue kubwa kwa Simba ni namba 6. Namba 6 asilia. Ukiangalia Simba beki wetu Chefondo Maloni na Amini na beki wake ambao wanacheza pacha pale ni watu ambao wanaupenda sana mpira, na Enoki Inonga ni watu ambao wanaupenda sana mpira. Akiupata mpira ni lazima asogee nao mbele zaidi. Kwa hiyo mtu wa kuja kumzibia nafasi ile anakosekana. Kwa hiyo issue kubwa Simba ni namba 6 asilia. Of course Babacar Sarr na amekuja pale, lakini bado kwa sababu ni mechi moja na nadhani amepata dakika chache zaidi za kucheza, bado kuna kitu ambacho anatakiwa atuonyeshe. Unajua mimi siangaliagi profile ya wachezaji huko walikotoka, naangalia tu touch ya kwanza najua kabisa huyu ni mchezaji. Babacar Sarr anaonekana ni kiungo wa kisasa, ni kiungo ambaye anachukua mpira, anajua maeneo sahihi ya kupiga, akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa faida ya timu. Kwa hiyo mimi kwa Babacar Sarr naona ni ana kitu, lakini bado hajatuonyeshea, kwa sababu ukiangalia physics hana, kwa sababu amekaa zaidi ya mechi nyingi nje, kwa hiyo bado sana kuja kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Mimi natamani kwa Simba yangu, sio timu sasa hivi Simba ya kuleta wachezaji waje wafanye majaribio, wamlete mchezaji ambaye ana profile nzuri kwa sasa. Of course nimewasifu, nimeangalia usajili huu ambao wameweka amekuja hapo, profile yake yenyewe inaongea kwamba ni mchezaji mzuri. Yule mchezaji anaweza akapata nafasi moja akafunga goli 3. Ni mchezaji ambaye mzuri mno.
Pa Omar,
Pao Mali ni mtu kweli kweli, ni mtu vibaya mno. Yaani ni mtu kweli kweli. Nimeangalia mimi, nimekesha na najaribu kumwangalia. Japokuwa wanasema YouTube hakuna mchezaji mbaya. Lakini pia na mimi nahakikisha kwamba mchezaji mbaya hakuna, inategemea kocha anamtumiaje. Kwa hiyo huyo nafasi moja goli 3.
Fred Michael.
Naye ni mchezaji mzuri pia. Mimi nimeangalia sana, nimeshinda na YouTube naangalia ni wachezaji ambao wana profile nzuri, wanaonekana wanacheza. Fred Michael inatakiwa ule ushibe kwenda kumkaba. Kwa hiyo wachezaji ambao hawana nguvu nguvu atanyanyasa sana kwenye ligi hii. Kwa hiyo hapo kidogo Simba naiona Kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo tulikuwa wana Simba wengi tunaitaka. Issue sasa hivi kwa Simba sio kuishia robo finali, imeshakuwa ni kama wimbo wanatuita sasa hivi mwaka robo, lakini hao wanaotuita mwaka robo wanasema kwamba ujinga ni kumcheka aliyefeli wakati uliacha shule. Yanga anamcheka Simba kufika hatua ya robo finali klabu bingwa, yeye ameishia robo finali hiyo hiyo Mapinduzi. Kwa hiyo ujinga ni kumcheka aliyofeli wakati uliacha shule. Naam.
Sawa. Lakini wakati huo tunazungumzia kuhusiana na Simba yako, usajili pia tumeona kwa mtani wako Yanga Sports Club alimtambulisha Augustine Okrah ambaye alikuwa kwenu. Utambulisho wake tuliona ulikuwa babu kubwa Mapinduzi Cup pale. Lakini haijaitosha kwa huyo pia tumeona kuna namba 9 ambayo wameishusha wana Joseph Guede. Wanakwambia bonge moja la namba 9 atasumbua sana.
Naam, kwa profile ya Joseph Guede sio profile nzuri sana kwa sababu ukiangalia ametoka kwenye ligi ya Uturuki, ni mchezaji ambaye anaonekana mechi 9 za mwisho hana goli na hana assist. Kwa hiyo sio profile nzuri, lakini kuna wakati mwingine nasema mpira unakuja pia na bahati. Unaweza kumleta mchezaji ambaye ana profile nzuri huko alikotoka akaja hapa akafeli pia. Kwa hiyo mimi nadhani nitamuongelea zaidi nikimuona kwenye uwanja wetu pia, kwa sababu ukiangalia quality za viwanja vyetu tofauti na Uturuki, nadhani kama angekuwa Uturuki huko angefunga magoli mengi zaidi. Anakuja kwenye ligi ngumu sana. Mimi kwa upande wangu kwa sababu namuonaga Elisi waga anaitaga ile sajili zilizonyoka. Kwa hiyo mimi nataka nimuone mchezoni, nije nitoe sasa zile takwimu zangu. Augustine Okrah, mimi nasema klabu zetu hazina kitu cha kujifunza, zinasajili kitu kwa mazoea lakini sio kiufundi. Ukiangalia nikimaanisha kwa Okrah usajili wako na Jonas Mkude ni watu ambao wamefeli, kwa sababu Yanga hasa kwenye mashindano ya kimataifa ni timu ambayo inatakiwa isogee juu zaidi.
Ukimaanisha nini?
Kwa hiyo inaleta quality ya wachezaji ambao unakuta alicheza Simba akaja akafeli, lakini anamleta tu pale. Okrah mimi naona ni kama mhujumu uchumi, amekuja kupiga hela, amekuja kupiga hela Yanga, kwa sababu ukiangalia performance yake hapa alivyotoka, of course ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna kitu, issue nzima ya mchezaji inahusiana na nidhamu. Umeangalia hata huko kwa wenzetu unamuona Luis Suarez alikuja pale ni Barcelona walimsajili, lakini wakaachana na madhaifu yake ya nidhamu, lakini akaja akafanya kitu kizuri uwanjani. Unakuta Mario Balotelli alikuja Man City lakini wakamshindwa pia. Kwa hiyo issue kubwa inaenda kwenye nidhamu. Mimi nadhani klabu zetu hazina kitu cha kujifunza, lakini kitu kingine ambacho Okrah anaweza kuiofa timu. Unajua mchezaji ambaye anatakiwa aje kwa hasa kwenye timu ambazo ziko kwenye mashindano ya kimataifa ni mchezaji ambaye anatakiwa akuofe leo na kesho. Mchezaji sio akawa na performance moja leo anakupa kitu kingine, kesho anakupa kitu cha tofauti. Ni mchezaji ambaye kila mechi anakupa ofa tofauti. Tunamwangalia kama Luis Miquissone, ukiangalia kwenye mechi zake zote ni mchezaji ambaye anaonesha amerudi kwenye hali yake. Ukaja kama Ladack Chasambi, mechi ya kwanza tu ameshakuonesha kwamba ana kitu ndani yake. Kwa hiyo wachezaji kama hao nadhani wenye profile nzuri ndio tuweze kuwasajili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, mimi namtaka nani mchezaji wa Yanga huyo Guede aje aonyeshe kile kitu ambacho wana Yanga wamemuita. Naam.
Sawa, kwa usajili ambao huo tumeuona sasa hivi na kusikia pia, upi ambao umekushtua?
Wanasema kibogoyo huwa hali nyama ngumu, nyama laini laini. Mimi kilichonistua ni kwa hao wachezaji waliokuja Simba. Yule mimi nimeingia kwenye profile yake nikaangalia, nimeona huyu Guede Guede, nimeona ni mchezaji wa kawaida sana, ukiangalia profile yake, lakini wachezaji wa Simba wanakuja
Yupi? Joseph Guede huyu si Yanga kwa.
nasema usajili ambao umenistua mimi naona ni kwa Msimbazi. Upande wa pili wanasema kibogoyo hali nyama ngumu, wanakula nyama laini. Kwa hiyo wamemleta mtu mlaini Guede Guede, hawezi kuofa kitu chochote. Mimi kwa Simba nimestuka sana. Nimestuka sana pia nimeangalia na hata wachezaji ambao wanawaacha. Pia nikastuka sana, nikapata kigugumizi kwamba wanaacha wachezaji hao wanaleta hao. Kwa hiyo wachezaji wenye profile kubwa sana. Ukiangalia hata aina ya mechi zao wamecheza, ukiangalia hata ligi ambazo wamecheza, ni wachezaji ambao watatuofa sana hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Naam.
Wachezaji ambao umewacha wamekushtua kina nani?
Wachezaji ambao wameniacha wamenistua, naona Moses Phiri pia tu ni wachezaji wengi sana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima wakati wachezaji wawili kama sio watatu kusudi hao wengine waje wakave. Kwa hiyo kuachwa kwa wachezaji huko kupo. Hata kama hawataachwa basi watapeleka kwenye klabu zingine kwa mkopo ili kusudi kufikia wale wachezaji 12. Naam.
Matumaini yako makubwa kwa Simba yako ambao unaitizama sasa hivi ya Benchikha ni yepi?
Mimi nasemaga siku zote Benchikha ni kocha ambaye ana CV kubwa sana. Ukiangalia kuna kitu ambacho amekibadilisha sana na kuna kitu ambacho amekuja kuiofa Simba. Issue ya Simba kubwa ilikuwa ni kwa upande wa wachezaji waje wamuoneshe. Ukiangalia hata Benchikha kuna vitu vingine ambavyo yeye kama kocha anakasirika sana mchezaji anachokifanya. Benchikha mimi namchukulia ni kama mwalimu wa dhamu kwenye kikosi cha jeshi, kwa sababu unaona kabisa kama ni Onana anachukia, yani mchezaji ambaye anamfuata kabisa kwamba mbona umefanya hivi kwenye mazoezi, kitu kingine uonyeshi. Kwa hiyo mimi na matumaini makubwa sana kwa Simba yangu. Tunakwenda kwenye ligi kuu, ni ligi ngumu sana hasa, na pia Benchikha atatuofa sana kwenda kwenye nchi hadi ambao wana Simba wengi tulikuwa tunatamani kwenda kufika.
Wanamuita Ali Salim Mapenati kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali, amempachika jina hilo.
Yeah.
Lakini haikuishia hapo, pia kuna mchezaji ambaye amempa jina la ukuta wa Ngome Kongwe, Kennedy Juma.
Mimi kwanza naanza kwa Alisali, mimi naita ile saving penalty machine. Ile ni saving ya penalty. Kila siku nasemaga, unajua kocha Kadena waga anamcoach yule jamaa akiwa amefunga kitambaa anadaka vigololi gizani Alisali.
Acha bana.
Anafunga kitambaa alafu anakuwa anadaka vigololi gizani. Alisali ni penalty saving machine. Ni kipa mdogo, naiona Tanzania 1, ni kipa mdogo lakini anafanya vitu vikubwa vibaya mno. Mimi kwa upande wangu na kwa sijui kwa nini kocha wa timu ya taifa hajamuita Alisali. Ukiangalia performance zake kwenye mapenalty ni kipa bora sana. Hata ile mechi nilikuwa natamani tusawazishe ya Mlandege, Alisali muingie pale aje kutuokoa. Kuna siku atakuja kudaka penalty 5. Alafu natamani sana mashindano ya penalty yaanzishwe FIFA. Yani iwe kwa ajili ya penalty tu.
Ally Salim washiriki.
Na Alisali atakuwa mchezaji bora kwa wakati wote. Ni kipa ambaye anatuofa vitu vingi sana hasa kwenye hatua ya penalty. Tanga walimbeza sana. Au anakaa kwenye mstari sio nini, akaja akawajibu kwa vitendo kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ile ni saving penalty machine. Naam.
Tuzungumzia pia ukuta wa Ngome Kongwe Kennedy Juma.
Of course Kennedy Juma naye ni beki mzuri sana, lakini kuna makosa. Unajua makosa yako mengi sana. Simba back passes zinakuwa ni nyingi sana. Ukiangalia kwenye mechi ya nani ambao Singida walikuwa bora sana, lakini wakaja wakatuwazibu, tulipata goli dakika ya jioni mno. Kwenye ile mechi mimi kwanza namlaumu kocha wa Singida. Ile mechi alikuwa ameshaiwin. Sisi tulikuwa tunatoka nusu finali. Lakini akaenda akamtoa Kagoma, akamuingiza Waziri Junior. Ndio pale kocha alipofeli. Mimi kocha ile mechi ile nahisi alibeti. Kwa sababu huwezi kumtoa Kagoma. Ile mechi walituwini sana Singida. Yaani walituwini mno. Kocha akaenda akabeti, akamtoa Kagoma akamweka Waziri. Kwa hiyo sasa kushambulia, tukawa tunawashambulia wao. Ngoma akawa free. Kwenye Simba ukimwacha kwanza mpira mimi nasema sio dhambi, lakini dhambi ni kumtaja Ngoma kwenye sentence moja na kiungo mwingine wa ligi kuu.
Fabrice Ngoma
Mpira sio dhambi. Dhambi ni kumtaja kwenye sentence moja Ngoma na kiungo wa ligi kuu.
atakiwa taje wapi?
Ngoma ni kiungo ambaye kwanza ana mafanikio Afrika. Kaasa katika ndo Ngoma ndo amechukua kombe dhidi ya Raja Casablanca 2022 amechukua pale. Kwa Ngoma ni kiungo ambaye ana mafanikio makubwa sana hasa kwenye CAF Federation. Kwa Ngoma ni kiungo mzuri sana, ameonyesha wazi kwenye nani, kwenye Mapinduzi ndio mchezaji bora. Kwa hiyo Ngoma ni mtu kweli kweli. Kwa hiyo Singida walifeli wenyewe kumtoa Kagoma kuja pale Waziri, kumtoa pale Ngoma akawa free. Ukimwacha Ngoma kuwa free ni sawa sawa nyumba yako kwenye fence ukabomoa fence, wezi wanakuwa wanapita tu. Naam.
Sawa bwana William, leo umenipa mpya bwana. Wanasemaga siku zote wacha inyeshe tujue wapi panapovuja. Lakini timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inakwenda kumenyana AFCON dhidi ya Morocco.
Bwana, kwanza ni mechi ngumu sana tena sana sana sana, lakini kwenye mashindano kitu chochote kitokea, na maajabu ya mpira siku zote wanasema kutokea timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Hicho kitu hutokea, lakini kwa upande wangu mimi kwanza nawashukuru kocha na wameona na viongozi kuwaita wale wachezaji ambao wanacheza zile nchi ambazo zina mpira. Unajua mtu ambaye amelelewa Tanzania yetu hii, sisi kimpira kidogo tuko chini, lakini mtu ambaye unaona amekulia Canada, amekulia nchi zingine ambazo zina maendeleo kidogo ya kimpira, kuna kitu ambacho watatuofa. Kwa hiyo yale maingizo ya wachezaji nadhani kuna kitu watatuofa sana, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana, Morocco watatutafuta mno, lakini mimi kwa upande wangu na Tanzania yangu tutakufa pamoja. Matokeo yakiwa mazuri tutapiga makofi, yakiwa ya huzuni tutahuzunika kwa pamoja, lakini inatakiwa wapambane sana kwa jasho na damu, wasiende kucheza kifadhafadha, waende wapambane, waende wakomae mno, ili kusudi na sisi wala utuende hata nusu bwana.
Sawa, mimi nikushukuru sana William.
Asante pia.
Karibu tena Mpenja TV.
Asante pia.
William, shabiki wa Simba Sports Club, tumezungumza naye hapa mengi. Amezungumzia mwenendo wa Simba yake yaliyomfurahisha na yale ambayo pia hakuyapenda kiupande wake, lakini pia ameweza pia kugusia kuhusiana na mchezo wa AFCON Taifa Stars ukienda kumenyana na Morocco tarehe 17 ya mwezi huu wa kwanza 2024. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.